Katika jina la Yesu aliye hai, yule yule Yesu aliyekufa na siku ya tatu akafufuka, aliyeshuka kutoka mbinguni akiwa amepakwa mafuta ili kuwafungua wote waliofungwa na shetani na nguvu za giza, aliyekuja kuwaganga wote waliovunjika mioyo na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Kwa sababu ya hayo akawa amekirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa jina hili kila goti litapigwa, la vitu vya duniani na vya mbinguni pia. Jioni ya leo tumeungana na malaika wengi na maserafi na makerubi kuliinua jina hili kupita falme na mamlaka iliyoko katika dunia hii. Leo nimekuandalia ujumbe nilioupa kichwa kinachosema shuhuda zinazoinua watu. Zipo shuhuda zingine ukizisikiliza zinamuinua Mungu zaidi, lakini zingine unaona zinainua watu kibinafsi sana. Kwa mfano, katika kitabu cha Yoshua 10 mstari wa 12 tunamuona mtumishi wa Mungu Yoshua akiamuru akisema, jua tulia tuli juu ya Gibeoni, na mwezi unyamaze utulie katika bonde la Ayaloni. Na tunaona Mungu anafanikisha jambo hilo, na Biblia inaeleza jambo hili kwamba Mungu alisikiliza sauti ya mwanadamu kama ambavyo hajawahi kuisikiliza tangu dunia iumbwe. Lakini ukisikiliza shuhuda zingine, aidha amesimama mtumishi wa Mungu mkubwa anaeleza jinsi Mungu alikomtoa kutokea mbali mpaka pale alipofika. Anasimama nasema, nalikuwa sijui chochote kuhusu Mungu. Siku ya kwanza kusimama kwenye mimbara sikuwa hata na cha kusema, nikafunua tu mahali palipoandikwa, enendeni ulimwenguni mkaitangaze Injili. Lakini leo naweza kufanya mambo makubwa ninayoyafanya sasa, lakini mwanzo wangu ulikuwa mdogo. Na mwingine atasema, nalikuwa katika nyumba ya Bwana tangu nikiwa mdogo, nikihudumu katika nyumba hii ya Mungu, nikifanya usafi, nikipanga viti. Nilikuwa sijui chochote hata kutamka neno la Mungu. Mara yangu ya kwanza nilitamka maneno matatu, nikasema wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Lakini leo naweza kumshuhudia Mungu kwa viwango vikubwa. Ukisikiliza sauti ya namna hiyo, unaona moyoni mwako sauti ya Mungu inakwambia hata wewe unaweza kufanya kama hao wanaofanya, na zaidi ya hivi unaweza. Kwa sababu mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, na wainua wadogo kabisa kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakubwa. Kama hawa wameweza, wenyewe wameweza, wana nini? Na mimi nishindwe nina nini? Nilimsikiliza mtumishi mmoja mkubwa wa kule Marekani. Ameandika historia yake tangu akiwa mdogo mpaka akiwa mtu mkubwa kabisa aliyefanya huduma kwa viwango vikubwa. Historia yake imeanzia kitandani akiwa na miaka 12. Anasema, nikiwa mvulana wa miaka 12 nilitolewa na sayansi ya dunia ili nife. Nilikuwa kitandani kama teenager, nasubiri roho yangu ichukuliwe na Mungu, na wala sikuwa najua chochote kuhusu uponyaji. Anasema, lakini nilikuwa nampenda Mungu na nilikuwa napenda kusoma neno la Mungu. Siku moja nilikuwa niko kitandani nasoma neno la Mungu, nikafungua Biblia Marko 11 mstari wa 23 na 24. Anasema maneno haya siwezi kuyasahau kabisa maishani mwangu.
Niliposoma yale maneno kwa mara ya kwanza, yalionekana ni maneno yaliyoluka kutokea kwenye Biblia na kuingia ndani ya moyo wangu. Yakawa kama ni mtu aliyepiga chapa kwenye moyo wangu, kama anavyopigwa wanyama chapa ili kuwatambulisha katika maisha yao yote. Na yakumbuka maneno haya, siwezi kuyasahau. Maneno haya yanasema, mtu yeyote anayeamini anaweza kuambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini. Akiyasema maneno haya kwa kuamini, na huo mlima utatii, utafanya kama alivyosema. Na yeyote mnayoombayo mkiamini, aminini yamekuwa yenu. Anasema ilichukua muda wa miezi 16 kuyaweka maneno haya katika vitendo. Lakini ashukuriwe Mungu, kila wakati neema ya Bwana ilikuwepo pembeni yangu kwa ajili ya kunisaidia. Nikaweka lile neno kwenye vitendo, na Mungu aliniinua kutoka katika kitanda cha ugonjwa nilichokuwa na maumivu, maradhi ya kuugua ugonjwa wa moyo usiotibika. Shetani alipanga jambo baya kwa ajili yangu, lakini Mungu aligeuza ubaya kuwa wema. Baada ya kupona, akaenda kuanza huduma. Ameandika huduma tangu anaanza akiwa peke yake na mke wake. Baadaye anapata watu kidogo kidogo mpaka anakuja kuwa na huduma kubwa, huduma iliyofanikiwa kumaliza akiwa na watu wengi duniani kote. Katika andiko lake moja ameandika, namshukuru Mungu aliyeniinua kutoka katika kitanda cha ugonjwa, akanipa mke na watendakazi walionisaidia katika kuomba, na si kuomba tu, bali michango yao ya fedha waliojitolea kwa hali na mali. Kwa hakika taji zetu mbinguni zitakuwa zimefanana. Ukisikiliza mafundisho ama shuhuda za namna hiyo, zinakuinua na kukuonyesha kesho iliyo njema, kesho yenye matumaini, kesho iliyobarikiwa. Hata kama ulikuwa hauna kitu kwa wakati huo, unajiona una vitu. Hata kama ulikuwa hauna amani, unajawa na amani tele. Kama ulikuwa hauna furaha, ghafla unasikia kumtukuza Bwana, si kwa sababu ya ulichopata, bali kwa sababu ya ulichokiona. Na shuhuda za namna hii ndizo zinawatengeneza watu ili waje kwa Mungu. Si kuja kwa Mungu kwa ajili ya kupata vitu, bali waje kwa Mungu kwa ajili ya kumpata Mungu. Unajua, kwa miaka hasa tunayoenda ya sasa hivi, watu wengi sana wanakuja kwa Mungu si kwa ajili ya kumtaka Mungu, wanataka vitu kutoka kwa Mungu. Si vibaya kupata vitu kutoka kwa Mungu, lakini ni hatari sana kupata vitu pasipo kumpata Mungu aliyekupa hivyo vitu. Nakumbuka miaka 3 iliyopita nikakutana na kijana mmoja aliyekuwa amekuja kanisani tu kwa sababu alienda kwa mganga. Mganga amsaidie apate mwanamke wa ndoto yake, mke mwema, na hakukumbuka kama mke mwema anatokea kwa Mungu. Mganga akampa dawa, akampa na masharti juu ya ile dawa. Akasema uende ulale, kesho asubuhi utakapoamka utaangalia ukitoka nje ndege utakayemuona wa kwanza kumuona ukiamka kesho yake asubuhi. Huyo ndege atakuonyesha, atakupa picha ni mwanamke wa aina gani utakuwa naye kwenye maisha yako. Yule jamaa akaenda kalala. Kesho yake asubuhi alivyoamka, Alivyotoka nje, ndege wa kwanza kumuona alikuwa ni bundi. Akakata tamaa, akajua maadamu nimemwona bundi, huyu mwanamke niliyempata si mwanamke wa kawaida. Yamkini atakuwa ni mwanamke mwenye mikosi, mwenye balaa, na sitaweza kuishi naye. Kama nimeshindwa kwa mganga, ni afadhali nikimbilie kwa Mungu. Wapo watu wengi wa design hiyo ambao wamekuja kwa Mungu kwa sababu mambo yao yameshindwa kwenda. Ikitokea yameenda kidogo, wanaondoka kwa Mungu, wanamwacha Mungu. Wamekuja kwa Mungu kwa sababu biashara zao zimegoma kwenda. Wamekuja kwa Mungu kwa sababu ndoa zao zina mafarakano. Wamekuja kwa Mungu kwa sababu ya maisha magumu. Na ni vizuri kuja kwa Mungu, lakini maisha magumu, biashara kuwa haikupi faida, iwe ni njia ya kukuleta kwa Yesu. Ukifika kwa Yesu useme, hapa ndiyo nyumbani kwangu, ambapo baba yangu alinituma, alinileta ili nikae hapa. Uhakikishe unampa moyo wako Mungu kabisa. Uyaambie maisha, uziambie mali kwamba kukosa fedha ama kupata fedha hakutanitenga na Mungu. Nikipata fedha sawa, lakini nisipopata pia ni sawa. Nikipata maisha mazuri ni sawa, lakini pia nikikosa ni sawa. Nikipata uchumi mkubwa ni sawa, lakini pia nisipopata ni sawa. Nikijenga nyumba ni sawa, lakini nisipojenga nyumba ni sawa. Mimi wakati wote nitamtukuza Mungu kwamba hakuna Mungu kama wewe. Nikipita kwenye maisha mabaya, sitakimbia kwa sababu ya maisha mabaya. Musa alikuwa anajua, na watu wote wa zamani walikuwa wanajua kwamba si kila wakati utahitaji fedha, si kila wakati utahitaji watu kwenye maisha yako, lakini kila wakati unamhitaji Mungu. Ndiyo maana Musa akasema, Ee Mungu, uso wako uende pamoja na sisi, maana ni kitu gani kitatofautisha mimi na watu wengine? Nikiwa na wewe niko tofauti na watu wote, lakini nikiwa nisipokuwa na wewe nafanana na watu wengine kabisa ambao hata hawakujui. Jana nilikuwa najiandaa ili nije kanisani kwa ajili ya maombi. Tupo na kikundi chetu cha maombi tunaombaga. Nilivyomaliza kujiandaa, akawa amenipigia simu mtumishi wa Mungu kwamba kesho tutakuwa na kipindi. Moyoni mwangu nikajisemea nikisema, kama kesho nitakuwa na kipindi, hamna haja ya leo kwenda kwenye maombi, kwa sababu hata hapa nikibaki nitajiandaa kwa ajili ya kesho, na Mungu anajua nafanya kazi yake bado, kwa hiyo hakuna tatizo. Nikaamua nisije kwenye maombi, nikabaki nyumbani ili nijiandae kwa ajili ya ujumbe wa leo. Nikakaa kwenye kiti zaidi ya masaa 3, hakuna ninachofanya. Kichwani sikumbuki chochote, utafikiri sijawahi kujifunza chochote kuhusiana na Mungu. Mpaka najaribu kupiga kichwa changu nione labda nitakumbuka chochote, sikukumbuka chochote. Baadaye akili ikanijia, nikasema bila shaka Mungu alitaka niende kwenye maombi, alafu cha kuzungumza kesho angenipa yeye mwenyewe. Nikajikuta nasema kama yule mtumishi wa Farao aliyekuwa gerezani, mnyweshaji, aliyesema, Bwana nayakumbuka makosa yangu. Na mimi nikajikuta nalisema hilo, Bwana nayakumbuka makosa yangu, na kuomba unipe nafasi nyingine, maana wewe ni Mungu wa nafasi ya pili. Ulimpa Yona nafasi ya pili, naomba na mimi nipe nafasi ya pili ili nipate kutengeneza kwa ajili yako. Baada ya hapo,